Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Chibu D, Chibu D Simba kutoka Mbuga Tandale. Na mpaka sasa hivi bwana, tunavyozungumza ni kwamba Diamond Platnumz siku ya jana usiku aliweza kuposti jumbe kama 4 hivi kwenye akaunti yake Instagram. Na katika hizo jumbe 4 bwana, ni ameweza kuelezea kwa jinsi ambavyo amekaa kimya muda mrefu na sasa hivi bwana ametangaza rasmi kurudi kwenye muziki. Kwa sababu mara ya mwisho alisema kwamba kuna vitu ambavyo bado anavimalizia kwenye Wasafi Media, na naonekana tayari hivyo vitu ameshavimaliza na sasa hivi tayari rasmi katangaza kurudi kwenye muziki. Ameweka hapa siku ya kurudi, ameweka tishio lake tofauti tofauti kwa wasanii ambao anadai kwamba walikuwa tayari wameshatengenezwa eti kushindana naye lakini hawajaweza. Na amesema pia kwamba hataki ushauri wa mtu pale ambapo tayari atakuwa ameanza kuachia magoma yake. Hataki ushauri wa mtu kwa sababu mara ya kwanza alihangaika mwenyewe kukaa na kuanza kutunga nyimbo za kimataifa, watu wakamcheka wakamkejeli, unaimba nyimbo za kitoto, nyimbo za hovyo hovyo, lakini sasa hivi ndo zilizompatia matuzo, zimefanya akajaza kwenye maviwanja tofauti tofauti ambayo Watanzania wengi walikuwa tu wanayaona kwenye historia, lakini sasa hivi yeye ndo kayajaza. Kwa maana yake anadai hataki ushauri, waendelee tu kumcheka kama ambavyo watu walikuwa wanamcheka kipindi anaanza kutunga na kutoa hizo nyimbo za kimataifa. Diamond anasema hivi, Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mamangu mzazi, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu korabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninao waheshimiana nao. Unaona bwana, so hapa Diamond Platnumz anasema akikaa pale trending YouTube pale number 1 on trending, mtu ambaye atampisha pale ni msanii wake mpya ambaye anaenda kumtambulisha tumfahamu, Wasafi wenyewe, wasanii wa Wasafi kina Mbosso, Zuchu, Lavalava hao, lakini pia wasanii ambao anaheshimiana nao Rayvanny, Jux, Darasa na wengine kina Professor J na wengine. Lakini kama huheshimiani na Diamond Platnumz, basi sahau kuwa namba 1 on trending. Anasema hii ni kuanzia tarehe ni kuanzia Julai, maana yake mwezi tu unaokuja hapo, mwezi wa 7 2023 mpaka Januari 2024. Anaenda kwa kusema hivi, wakati naanza movements za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, anaimba ujinga na kashifa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza maviwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye jiografia, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha yao ya redioni au matamasha ya redio. Unaona bwana, kwa maana yake Diamond Platnumz yeye kipindi anaanza movement zake za kuimba ngoma za hovyo hovyo, zile ngoma wa Tanzania wengi walisema ni za hovyo hovyo, lakini ndo alikuwa anaimba nyimbo za kimataifa. Anadai wengi hawakumuelewa, wengi walimkejeli, wengi walimtusi, wengi walimcheka, lakini baadaye kuja kushtuka tayari Diamond Platnumz anawaletea matuzo kibao ya kimataifa, kujaza maviwanja ya kimataifa ambayo wengi walizoea kuyasoma tu kwenye geography. Anasema huku wasanii wao ambao watu walikuwa wanawatengeneza ili washindane na Diamond Platnumz wakiwa bado wanaendelea kusubiria matamasha ya redio. Ndio hilo utasikia EFM tuko muziki mnene. Hayo ndo jamaa anaita matamasha kwenye redio au yale fiesta. Hayo ndo jamaa anaita matamasha kwenye redio. Fiesta ni Clouds, EFM ni muziki mnene. Kwa hiyo Akaja akaendelea pia kwa kusema kwamba hivyo kwa mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni ya wala ushauri ushuzi. Sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Anasema kwamba ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri, wakati nilipokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hawa wasanii wenu mnaonishindanisha nao ili wafanye hata robo ya nilichokifanya mimi kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za Wanigeria leo. Lakini wote viliwashinda. Anasema kwamba hasa wanaume tunao yaweza, tunapoanza tunaomba mtulize K. Kwamba wanaume tunao yaweza, wanaume tunao wayaweza, wanaume tunao yaweza hayo madude ya kupeleka mavitu makubwa makubwa huko mbele, kugeuza mziki kuwa biashara. Anasema tunapoanza mashambulizi tunaombeni, tunaomba mtulize K. Sasa hapa watu wakasema K ni nini jamani? Lakini ndio hivyo jamaa, huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika, na hapa watu wanasema kwamba kisa ameona jeshi yupo nje tayari kashaanza kuleta mambo yake. Akaja akasema nje ya wapi? Diamond Platnumz ni mgeni huko, ni mgeni huko nje. Anasema low capital for thinking. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipindi hiki Diamond Platnumz yuko beach. Anasema kwamba yuko bench. Konde Boy alitakiwa aupushe mziki wake nje zaidi, lakini hajafanya hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha upumbavu wewe, nje ya wapi? Kwanza mtu mwenyewe hajulikani hata nje ya nchi, kwamba hata nchi za nje tofauti na Tanzania na Kenya tu. Do